Sasa tutaita kimoja baada ya kingine, vitakuja, vilivyozuiliwa vitaachiliwa, vilivyofungwa vitarejeshwa, na wewe utaviona, na utukufu wa Bwana utajidhihirisha kwako.
Alafu nashangaa, wanaanza kushangaa, kumekuwaje? Mtumishi amesema hivi, ikifika saa 6, amen, kila kitu kwenye historia kimebadilika.
Wangapi wanaamini hiyo katika jina la Yesu? Yesu atafanya historia mpya. Usiku wa leo tunatamani kuleta historia mpya. Waliochekwa hawatachekwa tena, waliodharauliwa hawatadharauliwa tena. Tutamwinulia Bwana sifa, tutasema Bwana ndiye nuru yetu na ngao yetu, tumwogope nani? Tumwogope nani? Watenda mabaya walipotukaribia, wale nyama zetu
hawakuweza tena unajua. Kanisa, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Njoo tuzungumze. Kama kuna mtu amekuja hapa, amekuja kusemeshana na Mungu. Amen. Na uhakikishe unampa Mungu nafasi aseme na wewe. Wangapi wanataka kusikia hili neno? Nataka niseme hivi. Mpe Mungu nafasi azungumze na wewe. Na ndicho kipengele ambacho nataka kusema kwamba utulivu ni kutafuta, ni kuruhusu sasa yule mtu wa ndani. Kuna mtu wa ndani, umwambie mtu wa ndani aseme na wewe. Sikiliza, kuna wakati mwingine wana wa Mungu hatuwezi kuitambua shetani ya nchi nini, wanasema sauti ya shetani, sio? Lakini sauti ya shetani iko wazi. Sauti ya shetani wala huwezi kutafuta naenda thermometer sijui na nini, mpime, havipo hivyo vitu. Sauti ya shetani iko waziwazi, inaeleweka kabisa. Na sauti ya Mungu inaeleweka. Kanisa la Yesu asifiwe. Yaani shetani akisema na maisha yako unajua ni shetani. Na Mungu akisema na maisha yako unajua ni Mungu amesema. Lakini hautavijua hivi kama hujajifunza kanuni za kukaa na kutulia na nani? Na Mungu. Yesu asifiwe. Mtumishi alikuwa anasema mtu wa ndani. Kuna mtu wa ndani. Kuna mtu wa nje. Sawa? Labda tuweke hivi sasa. Alafu kuna sijui na kitu kingine. Kuna kitu kinaitwa mtu wa ndani, tunaita roho yako. Amen. Na hiyo ndio anasema ni kwenye Ayubu 30 Ayubu nafikiri 32 mstari wa 8 anasema hivi, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu. Na huyapeleleza mambo yote yaliyoko ndani ya nani? Ya mwanadamu. Akayapeleka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa Mungu akiongea sio sawa na shetani akiongea. Shetani anaongea kutoka nje kwenda ndani. Mungu anaongea kutoka ndani kwenda nje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza kuzungumza na moyo wako, anaanza kuzungumza na hali yako ya ndani, anaanza kukusemesha kwa lugha ya ndani uanze kuelewa. Lakini shetani anapokuja, Biblia anasema shetani ni kama simba anayenguruma, maanake alete kwanza vitisho.